Tatamka.
Pole.
Mamangu anarudi nyumbani na yeye ndo akapata ajali akafariki hapo hapo.
Alipata ajali wapi? Usilie, alipata ajali wapi? Ha, mama habari.
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Beatrice William Tarimo.
Beatrice, tuko hapa na nilisikia kilio chako nyuma ambapo tulikuwa tunazungumza nyuma ya kamera, lakini hapa nataka sasa uzungumze na mpenzi msomaji wangu akuelewe, lakini pia mamlaka husika isikie kilio chako na nini ambacho unakihitaji kupitia serikali yako tukufu.
Sawa mwandishi wa habari. Mimi hapa ni mjane ambaye mume wangu alifariki kwa ajali. Enzi za uhai wake aliwagonga watu Mbezi roundabout. Baada ya kuwagonga Mbezi roundabout, mume wangu alisimama na kuwaambia twendeni wapeleke hospitalini. Mwenye pikipiki alikubali, ila abiria alikataa, akasema niacheni ndugu zangu wanakuja kunichukua. Baada ya hapo mume wangu akawa anamuuguza yule bodaboda mpaka anatoka hospitali na pikipiki akatengeneza. Kwa hiyo wakaja wakamtumia yule abiria, akaja akamtumia mume wangu barua ya wito. Mume wangu akaenda mpaka nyumbani kwake siku ya Jumapili akiwa na marafiki zake. Mume wangu alipofika akasema nimesikia wito wako ndo maana nikaja. Akamwambia ndio, tangia nimepata ajali hujawahi kunijulia hali na wala hujawahi kunitafuta. Mume wangu akamjibu akamwambia, lakini nilikwambia twende nikupeleke hospitalini ukakataa. Akamwambia hiyo sio sababu, basi ungenitafuta. Mume wangu akamwambia basi naomba samahani. Yule jamaa akakataa, akasema kwamba samahani yako haisaidiki chochote, ninachotaka unilipe gharama zangu. Mume wangu akamwambia sawa, niambie hizo gharama. Basi yule huyo abiria akasema kwamba nenda kama wiki moja nitakuita uje uchukue hizo gharama, nikupe hizo gharama za kwangu. Basi huku na huku kama wiki moja hivi, siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili akamtafuta. Kumtafuta wakakutana Mbezi, kulikuwa na baa moja ipo Mbezi inaitwa Safari Bar. Safari Bar wakakutana pale. Akaenda mume wangu, rafiki yake na mimi nilikuwepo na dadangu mmoja pia tulienda naye na shemeji yangu mwingine ambaye sasa hivi ni marehemu kwa sasa. Basi tulipofika pale, yule shemeji yangu mmoja anaitwa Deo akawa anaongea na yule jamaa, akamwambia yule mgonjwa wa kufika alifika shemeji yake na wakili. Basi wakafika wakamwambia sasa tumefika, nataka tujue gharama ni shilingi ngapi. Basi wakatoa makaratasi, yule nani ndo alitoa makaratasi, yule mwanasheria. Alipotoa makaratasi yameandikwa kwa Kiingereza. Kuandikwa kwa Kiingereza, mume wangu akasema naomba utufafanulie. Kuwafafanulia, yule jamaa alikuwa anataka milioni 250. Milioni 250, kila mtu alishtuka hapa akasema mbona ni nyingi hivyo? Mume wangu mwenyewe akasema sijawahi kuishika mimi mwenyewe. Basi mume wangu akasema kweli, yule shemeji yangu akaongea akasema ndugu yangu kweli alikuwa na nia ya kuwasaidia kweli. Alikuwa na kiasi cha milioni 5. Yule shemeji yake akasema oh, ni kidogo sana, ndugu yangu hawezi akakubali kwa sababu kwa wiki ana biashara za kuingiza 200,000. Basi mume wangu akasema basi kama hiyo mmekataa, kama mmeamua kesi iende mahakamani sawa, acha kesi iende mahakamani. Kesi imeenda mahakamani. Wamesikilizwa mara ya kwanza. Mara ya pili mahakama ikatuma walete ushahidi ambao ya kuonyesha hiyo milioni 250 wanayoidai. Basi ile tarehe ya kurudi mahakamani, mume wangu alirudi mahakamani. Upande wa pili hawakurudi mahakamani. Walipofika mahakamani wakananili mume wangu ndio hivyo, mahakama ikaahirishwa kwa sababu upande wa pili hawapo. Wakati wa kurudi nyumbani, mume wangu anarudi nyumbani na yeye ndo akapata ajali akafariki hapo hapo.
Alipata ajali wapi?
Usilie, alipata ajali wapi?
Kibanda cha mkaa.
Pole. Baada ya kupata ajali, na alipata ajali wakati anatoka kwenye kusikiliza hiyo kesi ya huyo mtu ambaye alimgonga.
Ndo alitoka mahakamani siku hiyo. Alipotoka mahakamani siku hiyo, wao hawajatokea mahakamani, na usiku mume wangu anapata ajali na kufariki.
Pole. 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 Usilie ili uzungumze, pole. Sawa. Aha. Wale upande wa pili walipata taarifa kwamba yule baba alifariki.
Sikujua sasa kama walipata taarifa. Nikaletewa barua ya wito, nikaenda mahakamani, wakasema anahitajika msimamizi wa mirathi. Msimamizi wa mirathi nikamwambia bado hajapatikana. Basi nikawa nimewazungusha hivi na hivi, baadaye mahakama ikasema wataacha kesi waendeshe upande wa pili wenyewe. Basi mimi hapa baadaye ndo nikajitokeza nikamwambia mimi ndo msimamizi wa mirathi. Basi kesi ikawa inaendelea mahakamani. Wakati enzi za mume wangu, mume wangu hajawahi kujitetelea sehemu yoyote, na wala mimi sijui kitu chochote kilichotokea kwenye ajali, lakini nilikuja kubebwa tu kwamba msimamizi wa mirathi ndo unatakiwa uendelee na hii kesi. Basi nikaendelea na kesi kwa Mheshimiwa Rweikiza. Mheshimiwa Rweikiza akaja akaiamua, akatoa hukumu ambao huyo mtu alipwe milioni 22, ambayo milioni 22 hilo gari lilikuwa sio la mume wangu. Hilo gari lilikuwa walipeana huko barabarani, huyo rafiki yake alikuwa na shida ya hela. Kwa hiyo akaweka gari bondi. Wakati anarudi nyumbani hilo gari ndo akapata majanga Mbezi. Hakufika hata nyumbani. Kwa hiyo mimi nilipofika mahakamani nikakuta kuna na mwingine Tofrida Sangani, kwa hiyo sijawahi kumuonaga huyo mwenye gari. Basi mheshimiwa akaamua kwa hiyo tumlipe milioni 22, ambayo 22 tulipe watu wawili, mwenye gari na mume wangu. Basi mimi nikasema nitaomba msaada sehemu mbalimbali ili nifanyeje niweze kuilipa hiyo hela. Basi tumeenda kesi ikahamishwa kwa Mheshimiwa Rweikiza, ikapelekwa kwa Mheshimiwa Jacqueline Rugemalira. Jacqueline Rugemalira alipokea siku ya kwanza na ndo tumeenda kuisikiliza kwake. Basi yule wakili akatoa nani vitu vya kukamata, akasema kuna gari na nyumba. Akaulizwa hiyo nyumba nyumba gani? Akasema nyumba ya huyu mama ambaye anaishi na watoto. Mheshimiwa akamwambia kweli nyumba ambayo anaishi watoto, familia, ukauza alafu hiyo familia ikaishi wapi? Akamwambia embu tu wakili, embu fikiria kama ni wewe. Huyo wakili alikuwa ni wakili mama hiyo siku. Akamwambia fikiria we mwenyewe, kweli unauza nyumba ambayo mjane anakaa na watoto wake kweli? Akasema hiyo sio haki kwa kweli. Basi mahakama ikaahirishwa, wakapiga tena tarehe nyingine. Tarehe nyingine tukarudi. Tulivyorudi wakananili, akaja wakili mwingine ambaye ni mbaba sasa. Alipokuja wakili mwingine ndo akasimama. Ndo akasema kuna nyumba na gari. Yule mheshimiwa akakubali, nyumba ikakamatwe hivyo. Basi mimi nikawaomba, ile nyumba ni ya watoto, sina sehemu ya kwenda na watoto. Na isitoshe ile nyumba sio kama nilimkuta nayo mume wangu, ile nyumba tumejenga wote, tumekaa nyumba ya kupanga. Tumejenga wote mpaka pale, hiyo nyumba ni kwa ajili ya watoto wangu. Naombeni msinifanyie hivyo. Mahakama ikunisikiliza. Mheshimiwa akatoa ruksa, nyumba ikakamatwe. Basi mimi nikawa sina cha kuongea tena. Wameenda basi nikaitwa tena wakapiga tena tarehe ya mahakamani, nikaenda tena mahakamani, nikaomba mahakama, naomba basi nilipe kidogo kidogo. Wakaniambia utalipaje kidogo kidogo? Nikamwambia hata nitatafuta, nitaomba ndugu jamaa na marafiki mbalimbali msaada, chochote nitakachokipata nitakileta, nilipe hiyo milioni 11. Akasema milioni 11 na hiyo nyingine nani alipe? Nikamwambia jamani, hii kesi si ya watu wawili, hiyo ni mwingine atalipa ya kwake.
Mheshimiwa akasema yuko wapi? Akaniambia yuko wapi? Nikamwambia mimi sijui. Na isitoshe hata hilo gari alikufika nyumbani na walivyopeana huko barabarani mimi sikuwepo. Akasema hiyo sio kazi yetu, kwa hiyo inabidi wewe umtafute. Basi mheshimiwa akaamua akatoa go ahead nyumba ikauzwe, wananilimu. Wakaja watu kweli, wakaja wakaangalia nyumba, wakaipiga picha, wakafanya tathmini. Kwa hiyo ndio imefika mahali sasa hivi nyumba imetangazwa kwenye gazeti la Habari Leo. Ilitangazwa juzi Ijumaa, leo imemaliza wiki tangia imetangazwa. Kwa hiyo siku ya mnada ni tarehe 13 mwezi wa 3. Ndio hiyo.
Wanakuja kuipiga mnada. Na huyu ambaye aliogongwa aliumia wapi au mpaka sasa hivi ana tatizo gani?
Alivunjika mguu.
Kwa hiyo kuvunjika mguu ndo gharama yake ni kuuzwa nyumba.
Nikuuza nyumba ya watoto wangu na sina sehemu ya kwenda, na watoto wenyewe ndio hivyo wadogo. Naombeni msaada wenu, serikali yangu ya Tanzania, naomba muangalie hili kwa upande wa pili, kama kweli ni haki mtu anakufa alafu nakuja kuuzwa nyumba yangu, naishi na watoto wangu. Naombeni tu serikali ya Tanzania nisaidie kwa hili. Naomba Mama Samia popote ulipo, naomba uingilie kati kwa hili. Nyumba ya watoto wangu sina sehemu ya kwenda, na watoto wangu bado ni wadogo.
Kwa hiyo na huyo aliyovunjika mguu sasa hivi amepona kabisa.
Amepona sasa hivi anachechemea. Mwanzoni alikuwa anatembelea magogo, lakini sasa hivi anachechemea. Ndio.
Kwa hiyo fidia ndio nyumba iuzwe ndio itolewe hiyo milioni 22 apewe. Ambapo
Na bado walifungwa tena na kesi nyingine, gharama za kesi. Gharama za kesi wakaniandikia tena nilipe milioni 10.
kwa hiyo ina maana nyumba yote ikiuzwa inaenda kulipia gharama ya hivyo vitu.
Gharama ya hivyo vitu.
Na tathmini ya nyumba ameifanya kwa shilingi ngapi?
Tathmini ya nyumba wamefanya kwa milioni 30 ngapi? Simu iko wapi?
Kwa hiyo ina maana kwamba ikishauzwa inaenda yote hela kwa yule ambaye aligongwa.
Hela inaenda yote kwa sababu wenyewe tena walikuja wakafungua kesi nyingine, gharama za kesi. Gharama za kesi mahakama ikaamua ni walipe milioni 10 tena. Achana na hiyo milioni 22, kuna milioni 10 tena za gharama ya kesi.
Na kesi hiyo ilikuwa inaendelea wapi? Mahakama.
Mahakama ya Kinondoni.
Okay, pole sana. Basi mimi naamini kwamba wahusika hata watu wenyewe watasikia, kwa sababu kama hiyo tarehe 13 mwezi wa 3 watakuja kupiga mnada nyumba, na wakati una watoto ndani, lakini pia ni mtu ambaye amegongwa, angetakiwa kulipwa gharama zake kama ni gharama za matibabu, lakini matokeo yake ni kwamba wanafanya mnada nyumba yako.
Na mume wangu hakukataa kulipa. Ndio hivyo walikuwa wanataka gharama kubwa milioni 250. Ndio maana kesi ilifika hadi mahakamani. Wakati mume wangu anapambania hiyo kesi, ndio akapata ajali akafariki. Ameniachia watoto wadogo hao. Mimi ndo nihakikishe wamekula, wamevaa, wameenda shule. Hata wakiumwa mimi ndo napambana nao mwenyewe.
Pole.
Msaada wowote ule.
Pole.
Asante
Mimi nafikiri mama Pendwa, nafikiri mamlaka husika itakuwa imesikia na watakuwa wanaona namna gani ya kuweza kukusaidia, kwa sababu haiwezi kuwa rahisi kwamba nyumba kwa bahati mbaya ameshafariki huku kesi hiyo ikiendelea, na kwamba ni kwamba alishakubali kulipa hizo gharama, lakini sema gharama zilikuwa ni kubwa sana.
sana.
Basi mimi naamini kwamba wahusika na mamlaka husika itafuatilia hili sakata.
Nashukuru mwandishi wa habari.
Mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza mwanamama huyu ambaye ni mjane na ana watoto wawili, na watoto wao ndo wanamtegemea sasa hivi kwa sababu mumewe ameshatangulia mbele za haki, na katika bado akiwa na majonzi ya kumpoteza mumewe, bado anakutana na swala la kuuza nyumba yake ili tu yule ambaye alipata ajali au mumewe alimgonga aweze kuendelea na matibabu, ingawaje aliumia mguu, lakini imeona ni sawa kuuzwa nyumba na yeye aweze kulipwa gharama zake. Basi mimi naiomba mamlaka husika, lakini serikali iangalie upya sakata hili ambalo linaloendelea, kwa sababu yeye ndo sehemu anayoitegemea na watoto na hana sehemu nyingine, na pia mumewe ameshafariki, na mumewe pia anasema kwamba hakuwa amekataa awali kulipa gharama ambazo za kumtibia yule mgonjwa, na hata aliamua kumwambia kwamba ampeleke hospitali, lakini hakuweza kukubali. Basi mpenzi mtazamaji wa Global TV, ulikuwa na mimi Madam Tema, nyuma ya kamera nilikuwa na Simon Ezekiel. Mimi ninachokiomba basi waziri na mamlaka husika iweze kumsaidia mama huyu aweze kupata haki yake stahiki na nyumba yake isiweze kwenda kupigwa mnada, kwa maana atahangaika na watoto.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.